Lazaro ako katika kundi hili, wote wanamfuata na wanamfuata kwa sababu walihitaji pengine uponyo, walihitaji samaki na kula, waliongozwa na tumbo. Wengine ni kwa sababu walimuona kama nabii mkuu mbele yao, sio kwa sababu walielewa kwamba yeye ni Mungu na mtu kati yao. Anatembea pamoja nao kwa sababu ni mtu, anaongea nao kwa sababu ni mtu, lakini ni Mungu kwa sababu aliona nyoyo zao, aliona akili zao, aliona vile hao watu wanamfuata, sio kwa sababu wanajua kazi ambayo wanastahili kuifanya ama vile nitakavyofanya kufa msalabani. Yesu alikuwa anaangalia msalaba ambao ataweza kuwaokoa hawa watu, lakini mafikira yao ilikuwa mbali sana na yeye. God is good. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliona vile wamebeba misalaba, wamebeba mengine katika nyoyo zao. Mafarisayo na walimu wa dini walikuwa katika kundi hili. Aliwajua vizuri sana, wananitafuta, wanatafuta nafasi ya kunishika na kuniangamiza. Aliona vizuri sana, na hapo ndipo sisi wote tumepatiwa ufiche. Huwezi ukatambua akili ya mtu anafikiria nini, hauwezi ukajua katika moyo wa huyu mtu ameuweka wapi, lakini Mungu anaona yote, anatambua kama mchana vile unavyofikiria, anatambua moyo wako vile ulivyo. Aliona vile walikuwa na mipango ya kuana wao kwa wao, kuibiana wao kwa wao, kutopendana wao kwa wao, na kutohurumiana wao kwa wao. Na ndiposa akawaambia, kama nyinyi mnastahili basi kuingia mbinguni, lazima muingie katika barabara nyembamba. Mumenona sana kwa kutosameheana, mumevimba sana kwa kuweza kuuana, mumekuwa wakubwa sana kwa sababu ya kufikiriana mambo mabaya. Ndiposa anasema lazima tuwe fit, lazima tufanye mazoezi ya kuingia mbinguni, na ni lazima tuwe sawa ili tuweze kuingia katika mlango mwembamba. Mioyo yetu lazima iwe kama mioyo ya Kristo. Moyo wetu lazima uwe wa upendo kama yeye. Na ndiposa anasema usipomchukia mama yako, baba yako, mke na watoto, ndugu zake, na hata nafsi yako mwenyewe, hautakuwa mfuasi wangu. Hii ni elimu jipya ambayo inakuja kwetu. Alijua hawa watu wote wana mafunzo na desturi wamepatiwa na baba zao, mama zao. Wanajua kuna yale mafunzo tumepatiwa na hawa Mafarisayo na walimu wa dini isiyoambatana na ufalme wa Mungu. Kumaanisha lazima mkataane na mambo ambayo mlifunzwa na mama zenu, utamaduni huo ambao huandamani na mafunzo ya sasa ya Yesu Kristo. Ndiposa akawaambia lazima muachane na hayo. Sasa mumewachana na ya dunia, mumewacha yote, mmekuja kwangu, mmekuja katika shule yangu. Lazima msikie mawazo na maneno na masomo ambayo ninawafunza. Mafunzo yangu sio ya wazazi wenu, sio ya utamaduni wenu, sio ya Mafarisayo, sio walimu wa dini, ni mafunzo yangu kama Yesu Kristo. God is good. Lazima ukataane na utamaduni huo. Lazima hayo mafunzo ya kusema uso kwa uso, panga kwa panga, iweze kutoka kati yenu, ili muweze kuingia katika mafunzo yangu na muwe kama mimi mwalimu wenu. God is good. Lazima, kwa sababu ndiposa wanasema tunakufuata wewe kwa sababu ni nabii na mwalimu wetu. Kumaanisha lazima msikize maneno ya mwalimu. Na mwalimu anasema nini? Lazima tukatae, lazima tujinyime na tuweze kuachana na ya dunia na tuweze kuingia katika shule ya Kristo ya upendo na huruma, ili tuelekee katika maisha haya. Mbinguni tutafika, yes. Mlango mwembamba tutaweza kupata na tutaweza ingia, Lakini kwa sababu ya unono wa nyoyo zetu, vile tunavyobebana na vile tunavyokuwa na mapango ya kuua wengine katika akili yetu, hatutaweza kuingia mbinguni. Ndiposa anasema lazima tujinyime. Ni kipi hiki ambacho sisi tumebeba katika maisha yetu? What is this that we are carrying? What is this that has chained us to a point that we cannot fit in a narrow door? To a point that God can say we are not humble, that we cannot fit to the kingdom of God. God is good. Wacha niongee. I have ever said this, but let me just repeat. Kwa huyu mzee wetu, wacha tumuite John. Huyu John kwa kawaida alikuwa anabeba gunia kubwa, wacha niseme gunia kubwa, gunia nene, gunia iliyoonekana chafu. Kwa miaka 20 na amebeba gunia hilo, na akaweza kukutana na malaika akamuuliza, "John, umebeba nini?" John akasema, "Mimi nimebeba gunia hili kwa miaka 20. Gunia hili ni zito, usiku na mchana nimebeba gunia hili." Malaika akamuuliza, "John, are you answering the question? You are not answering the question. Niliuliza umebeba nini? Wewe unaniambia miaka 30, miaka 20 na hili gunia ni zito." Akamuuliza tena, "John, umebeba nini?" John akamwambia, "Wacha nikwambie ukweli, hili gunia nimelibeba kwa miaka hiyo yote, hakuna mama ama baba ama jirani ama rafiki amewahi nitishia ama amewahi kusema nikusaidie. Nimekuwa peke yangu na gunia hili." John anajibu swali? Hajibu. Akamuuliza tena, "Ni nini umebeba?" Akasema, "Gunia hili ni chafu, niangalie vile limenifanya kuwa mchafu. Kila wakati ninanuka, kila wakati watu wananikimbia kwa sababu wataki niwaguse ama tukae pamoja nao." John hajibu swali. Akamuuliza tena, "Umebeba nini?" Akamwambia, "Nimechoka, nimechoka." Naye akamwambia, "Liweke chini kama umechoka." Ndiposa akaweza kulifungua. Kulifungua akakuta mizigo, akakuta vitu amebeba. Gunia hilo limegawanywa mara tatu. Akakuta amebeba maisha yake ya kale sehemu moja, the past life limejaa mambo ya zamani. Hata anakumbuka wakati alipokuwa shule, na sasa kuna miaka 60, wakati alipokuwa na miaka 10, bado anakumbuka yule kijana ambaye alimgonga kwa njia mbaya, ako katika hilo gunia, bado amebeba. Hata yule alichukua chakula chake cha lunch, pengine akamnyang'anya nyama wakati huo, bado amebeba, hajamsamehe. Bado amebeba maisha yake vile walivyokosana pengine na bibi yake, bado amebeba. Bado anabeba jirani wake, ng'ombe wake na mbuzi wake, wakati waliingia katika boma lake na kula kitu katika shamba lake. Amebeba maisha ya zamani, maisha ambayo inamlemea. Na malaika akamuuliza, "Mbona ubebe haya yote?" Naye akamuuliza, "Nifanye nini? Na ilinitendekea mimi kama John." Naye malaika akamwambia, "Hakuna haja, you cannot change your past, it is already a past thing." Akamwambia, "Wacha tutoe hii yote, wacha tuweke Yesu pale awe suluhu ya mambo ya zamani." Na akamwambia ni kweli. Ikawa sasa ya zamani ameiondoa, amekuwa kwamba Yesu pale, Yesu ambaye ana msamaha, Yesu ambaye ana